Watu wenye M, kuna siku moja nilishai kuambia watu wenye M
M mkononi kwenye kiganja.
kwa sababu asilimia kubwa mtu mwenye M ukimsearch ana damu group O. Sasa wewe hata kama una M, najua nikikusearch una damu group O. Sijui umenielewa vizuri.
Eh bwana.
Sasa watu wenye M na watu wenye damu group O ni watu hatari sana. Ila nataka tuwape faida kwa sababu ya watu wako. Ukisha kuwa na M una damu group O, na watu wenye damu group O na M, kwanza Mungu amewajalia sana, wana power katika mili yao, wana nguvu kubwa mno, lakini ni watu ambao pia wanachukiwa sana na familia, watu wao wa karibu, kwa sababu anaweza akamsaidia hata mama yake mzazi, lakini mama yake mzazi huyo akamchukia.
Eh bwana, mitano tena.
Sijui umenielewa?
Mitawile.
Yaani ni mama yake ambaye amemzaa, lakini mfano mmezaliwa watatu, katika hao watatu kuna wengine hawana hata 100. Wale watapendwa kuliko wewe ambaye unasaidia wale pamoja na mzazi wako. Kwanza wanadamu hiyo. La pili ni watu ambao wana hasira. Yaani wao wana hasira sana muda wote, ni watu ambao wana hasira sana. La tatu ni watu ambao wanaanzisha maisha ya watu. Yaani unaweza akaenda sehemu akakuta kuna biashara ya mtu, akakaa tu pale akapiga story. Yule mtu alikuwa hajauza muda wote, lakini akikaa watu wanakuja muda wote, wanauliza, wananunua. Yaani ana nyota ya hivyo.
Watu wenye herufi M katika kiganja.
M na damu group O wao. Sawa. Manake M ni kwa ajili ya mvuto, damu group O ni kwa ajili ya ulinzi. Huwezi kumkuta mtu mwenye damu group O na hiyo M ukamkuta ametundukiwa drip ya maji. Hivyo vitu sio shida zake. Wala kuongezewa damu.
Haki ya Mungu.
Hizo sio shida zao kabisa.
Eh bana, kwa hiyo ukinitazama mimi nina M.
Sijui umeelewa. Una M lakini M yako kama ya mchongo hapa naona haijaita nani sana hapa, haijaunga vizuri.
Haijaunga.
Ila wale wenye M haswa iliyochangamka.
Iliyochangamka.
Yaani sijui kama muda wako unaotozeleza niendelee.
Wewe twende twende tu, twende.
Unaona eh? Ni watu ambao kwanza hata akimpa mtu kitu chake, mfano akimkopesha mtu, huwa hawalipwi.
Eh bwana.
Alipwi, na mwisho wa siku huyo mtu aliyemkopesha lazima atagombana naye tu akimkopesha. Na yeye ili aendeshe maisha yake asikope. Akikopa, akitaka kufanikiwa asikope.
Akitaka kufanikiwa.
Akienda akikopa ndo amefilisika kabisa. Wale mara nyingi nguvu zao huwa wanatakiwa wajiendeshe wenyewe. Kwa hiyo akienda kukopa, kama alikuwa na biashara zake zote zinapuputika na anashindwa kulipa deni. Kabla hajakopa ana uwezo na alikuwa anapata 200 200 na maisha yake alikuwa anaenda vizuri.
Akikopa ameisha.
Akikopa ameisha. Sijui unanielewa. Wana mambo mengi mengi mno.
Watu wenye herufi M katika maisha au katika kusumbuliwa wana nguvu, umesema wana nguvu kubwa sana ndani yao, kwa maana ya kwamba ni vigumu sana kusumbuliwa na wachawi au namna gani?
Kusumbuliwa wachawi huwa wanapenda kuwasumbua kwa sababu wanafata nyota yao. Ila kusumbuliwa katika ulimwengu ule wa kawaida kwenye maradhi huwa hawasumbuliwi.
Wana nyota nzuri.
Na ila kwenye masuala mengine wachawi huwa wanafata ile nyota kwa sababu huwa wanaitumia, na ndio maana kuna wengi sana wachawi wakiwafata wanatumia nguvu kubwa, wakati mwingine hata wanadiriki kuitwa wachawi.
Okay.
Kwa vile vimafanikio, vile vitu ambavyo wanavifanya, kumbe ni vile ambavyo wachawi wanapata shida kubwa mno kupambana nao mpaka kuja kufanikiwa, kwa sababu na wao pia wanapigana nao kiroho, kwa sababu wanakuwa na nguvu kubwa kwenye roho zao
Okay. Kupambana nao. Okay. Kwa hiyo mtu mwenye herufi M au group O maana yake anaweza akawa anapigana na wachawi bila yeye mwenyewe kujua, kutokana
bila yeye mwenyewe kujijua, kwa sababu ni watu ambao wanaandamwa na ni watu ambao wanapenda sana watu, ila watu wao hawapendi.
Okay.
Yani wao wanapenda kuwa na marafiki, na hata ukimuuliza yeye rafiki yake wa kweli ni nani hajui.
Ila marafiki.
Halafu wale marafiki ni watu ambao hata akiwa na hela hivi anatamani mtu akija kumlilia shida, anaweza kumwambia sina, lakini anayo, lakini hapendi kumnyima yule mtu, lazima atampa. Yani moyo wake unasononeka, yani mtu aje amlilie shida alafu asimpe. Lakini wale anawasaidia ndio wale wale wanakuwa maadui kwake. Hilo lingine. Alafu kingine, ukimuuliza huyo mtu mwenye O na nani hapa mwenye M, mara ya mwisho yeye amesaidiwa nini? Anatamani, wakati mwingine anaweza akakaa, yeye anatamani, anakaa, mbona mimi nawasaidia hawa, nawasaidia hawa, mbona mimi sijawahi kununuliwa hata Pepsi ya 500?
Yaani waga wanunuliwi, yaani wao kila siku wao ni kuliliwa wao, yaani yeye anatamani hata siku anunuliwe, na unapomnunulia anaweza hata akatoa machozi, kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa wana hisia za kulia mara kwa mara. Anaweza akatoa machozi kwa kujiseme nini, kwa kujiona da, kumbe na mimi nimeshukuriwa, na atakushukuru kupita maelezo na atafarijika, kwa sababu huwa hawapati hizo faraja. Wao ni watu wa kuwafariji watu.
Fariji wengi.
Kwa hiyo yani akipata ile faraja, yani uwaga ukimpa kitu anaweza hata akatoa machozi, kwa sababu aamini katika maisha yake kwamba huyu mtu amenisaidia na amenikumbuka, kwa sababu wao ni watu ambao wanatoa, alafu baada ya hapo wanatengwa.
Wao. E bana Manyonyao bana, una akili kubwa sana, japokuwa umesema mie yangu kama ya mchongo, lakini vyote ulivyovisema viko sahihi. Hata mimi nimesaidia watu wengi sana, japokuwa anakuja kulipwa mabaya. Yani unamsaidia mtu, nimewatoa vijana wengi, lakini unakuta mwisho wa siku, yani kuna namna ambavyo unapenda hata akwambia asante. Yani akiniambia tu asante naona nimelizika, lakini hata ile asante inakuwa hamna. Lakini wale wachache sana wanaokuambia asante, unatamani kumsaidia mara tatu ya kile ulichomsaidia.
Mara tatu ya kile ya kile ambayo msaidia, kwa sababu asilimia wengi huwa wanafanya tu hivyo vitendo, lakini vinakuwa havipo. Kwa hiyo
E bana, mimi nashukuru sana na imani tumepata darasa kubwa sana. Na ndugu yangu mimi, ukitoka nje najua comment zitakuwa nyingi, tutakuja tena tuzungumze hapa kuhusiana na haya ambayo tumeyazungumza, lakini watu wengi kama watakuwa wanatamani kujua vitu vingi, basi utanicheke mimi. Una swali lolote nitumie comment au nipigie simu niambie, mimi nitakuja kwa ndugu yangu hapa 0788372330, mimi nitakuja hapa. Labda ndugu yangu tukumbushe namba.
ya wewe siku nyingine njoo, kuna watu wanataka kujua kama mtataka kujua hiki nakwambieni, mtu yoyote, hiki sitaki kukizungumza leo, mwenye alama hapa, umeona hizi
Hizo.
hizi kwenye kucha, najua na wewe unazo hizo Kuna hizi alama nyeupe, kama hujui kazi yake ni nini, zina hasara gani, zina faida gani na zina umuhimu gani, je ni nini?
Nakumbuka hii hapa.
Kwa sababu kila mtu anaongea lake. Sasa mimi siku nyingine kama mnataka niwafafanulie vizuri, ili ujijue wewe ni nani, wewe ni mgonjwa, ni mzima, ama ni baraka kama watu wanavyosema,
Nitakuja.